Sasa swali langu ambalo nilikuwa nataka niulize, tunafahamu kwamba kuna changamoto ambazo zinakuwa zinapatikana katika maeneo yenu ya kazi.
Aiwa.
Hapo awali niliziorodhesha kadhaa, yani la kwanza watu kusumbuliwa kingono, la pili watu unasaini mkataba wa kufanya kazi A lakini unajikuta unafanya kazi A, B, C na D. Changamoto nyingine utakuta mtu anafika hati yake ya kusafiria inachukuliwa na bosi wake.
Aiwa. Ehe, ndio hivyo.
Sasa hebu kwanza tuweke wazi mambo haya upande huo kweli yanafanyika na kweli yapo?
Embassy, unanisikia?
Sasa nimeanza kusikia.
Halo?
Hebu tufahamishe mambo haya kweli yanafanyika na kweli yapo?
Ndo nasema hivi.
Ndio,
Halo?
endelea, nakusikia.
Eh, Mungu. Halo?
Nakusikia, endelea, nakusikia, endelea.
Nasemaje?
Ndio.
Oh.
Mimi ninakusikia vizuri, ninakusikia kwa uzuri sana. Wewe endelea, wewe endelea kuzungumza.
Okay, nasemaje?
Ndio,
Mimi haya mambo nimeenda kujua sababu pale ubalozini, tuseme nimejifunza mengi sana toka nije 2017, 2018, 19 nikarudi nyumbani, hiyo hiyo nikarejea tena.
ndio,
Nilikaa kama miezi 4 hiyo 2019 niliporudi nyumbani, nikakaa miezi kama mitatu au minne nikarejea tena Oman.
ndio. Mm.
Sijawahi kwenda ubalozini
Ndio,
na nilikuwa hata sikujui.
ndio.
Nimekujua ubalozini juzi hivi tunavyoongea kwamba nilikuwa bize bize kwa sababu sipatikani. Kwa nini? Tulikuwa tumefarakana kidogo na bosi wangu, ndipo nikaenda hapo balozini. Ndio mara ya kwanza kusema he, kumbe ndio ubalozi hivyo.
Mm.
Sasa nimeenda kujifunza mengi sana, kumbe huko kuburuzwa, kufanyiwa mambo hayo ni vile tukitoka nyumbani tunatakiwa tufikie kabla ya kwenda huko, yani kabla ya kuingia kwenye mikataba tunatakiwa kwanza twende ubalozini tukaripoti, alafu tupewe masomo
Mm. Ndio.
kuhusu hizi tunazoziongelea sasa, changamoto nini, kitu gani tunatakiwa tufanye tukishakuwa kwenye kazi.
Mm. Kwa hiyo mnapewa masomo yanayoweza kuwasaidia kutambua mazingira na aina ya kazi mnazozifanya.
Eiwa, eiwa, eiwa.
Mhm.
Sasa sisi tunapotoka majumbani kwetu huko Tanzania, tukija huku utakuta tunachukuliwa pale pale airport na mabosi, yani maajenti hao ambao hao yani ajenti wa huku si anawasiliana na ajenti wa kule Tanzania kuhusu kutaka mfanyakazi nini.
Ndio. Mm.
Aya, kama ndio amepatikana mfanyakazi, tunapigwa picha. Tukipigwa picha, picha inaenda kwa anapewa ajenti wa huku, ajenti wa huku anampelekea yule atakayenichukua mimi, anapiga picha ya kumuonyesha kwamba msichana mwenyewe ndio huyu.
Mm. Kwa hiyo mnapofika pale na labda kabla tufike mkiwa Tanzania, hizi agent ambazo zinatumika zote zinakuwa zimesajiliwa kisheria?
Ushaelewa? Aiwa, ndio hicho, hazisajiliwi. Kumbe tunaletwa kimagendo na wale maajenti bubu ndio wanaotutafutia matatizo sisi. Kwa nini? Tukija hatufiki ubalozini, tunachukuliwa moja kwa moja. Unakuta mtu anachukuliwa moja kwa moja pale airport na bosi wake moja kwa moja. Sometimes hata hujui huyo ajenti yuko wapi, namba ya ajenti huyo huna hivyo, yani kama tuna si nikwambie kama mzigo
Mm, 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 mm.
ndicho tunachokifanyiwa. Hata mimi mara ya kwanza nilivyokuja ilikuwa hivyo hivyo, mara ya pili nayo hivyo hivyo. Yani unaenda kwenye nyumba hujui nani kakuleta hapa, unayemjua ni yule ajenti wa kule, nyumbani, lakini kwa huku humjui, ambapo unaweza ukasema nikipata tatizo au pengine nyumba kubwa, kwa sababu unaweza ukakuta familia kubwa alafu mfanyakazi mmoja. Sasa utoe taarifa kwamba mwenzangu hapa mimi pengine sipawezi, maana ukiwa sehemu kama huiwezi, una namba ya ajenti ambaye wa huku sasa, maana wa kule mwisho wa siku wengine wanakusaidia, lakini wengine ndio hawana haja, yani akisha kuuza anajua kabisa wewe tayari ameshakuuza basi. Mwingine hata akikuona anamsumbua na kublock. Kwa hiyo wewe unakuwa kazi kwako. Lakini ukiwa na namba ya yule agent, pamoja na hayo kwamba unachukuliwa huko huko airport, ukiwa na namba ya agent, ukienda kwenye nyumba ukiona huelewi, unampigia simu, wengine wanakuja kukuchukua, wanakupeleka kwao kwa muda, alafu wanakutafutia nyumba nyingine. Sasa wengine ndio hivyo, hata simu hawapewi. Yaani mtihani. Kuna changamoto nyingi sana sana, lakini tumeambiwa, yani tunafanya sisi ndio tunaosababisha haya, kwa sababu tunatakiwa tunapoingia kwenye hii nchi ya watu kwanza tukaripoti ubalozini. Sasa mabosi hawatufanyi hivyo.
Ubalozini. Labda kingine ambacho ningetamani sana kujua ni kuhusu sawa, mnapokuwa mmefika na kwa bahati mbaya mmefika kwa njia ambazo si halali, baadhi yenu, inapotokea mmefika ubalozini na angali mmeingia kwa njia ambayo wameingia kwa njia ambayo si halali, ubalozi unawapokea bila kuwa na kipingamizi cha aina yoyote?
Wanatupokea ubalozini au
Ndio swali ambalo nauliza kwamba whether umekuja na agency ama agent ambaye amesajiliwa ama hajasajiliwa, lakini kwa mfano umetokea umeenda na agent ambaye hajasajiliwa na ukapata nafasi ya kwenda kutembea kwenye ubalozi wenu na kuelezea matatizo yako, je, ubalozi wanafungua milango kukupokea ama kunakuwa na changamoto?
aliye ambaye Wanafungua milango kukupokea. Watu wengi sasa hivi Mwenyezi Mungu kaleta kheri naye tunamshukuru. Watu wengi wanatoroka majumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo mwanzo ulisema wewe mwenyewe ulikuwa ufahamu ubalozi ulipo mpaka ulipopatwa na matatizo ndio katambua ubalozi wetu ulipo, sio? Kwa hiyo
Alafu ndio juzi juzi hapa tokea miaka hiyo niliyoingia mpaka leo mwezi wa 5 ndio nilipoenda pale embassy. Kwa hiyo ndipo nilipojua kwamba kumbe ndio ubalozi wetu. Nilikuwa hili sijui. Alafu unakuta watu wako wengi, unakuta watu wanafika hata 60.
kwa ni ubalozi ambao uko busy kweli kweli.
Ewa, yani wote hao ni watu ambao wamepata matatizo, changamoto za hapa na pale, ndio wanakimbia sasa, yani hivi.
Sasa
Lakini sasa ndio ukipata bahati, wengine hawataki hata utumie simu. Sasa hiyo ndio changamoto. Kuna wengine wapo majumbani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wapo majumbani huku Omani wanafanya kazi majumba ya watu huko, hawana simu.
Sawa. Sasa labda hapo
Bosi utakuta hataki mfanyakazi atumie simu.
Aha.
Sasa wale ndio wanateseka sana.
Labda sasa niulize,
Wale ndio wanateseka.
nyinyi kama Watanzania kwa hapo Oman, je, mko na tofauti na ubalozi? Je, mko na umoja wenu ambao unaowakutanisha wote pamoja ama hamna umoja wa aina hiyo?
Sasa hilo ndio nalo nimeenda lipo hilo ndio nimeenda kulikuta huko huko ubalozini, watu ambao wako kule au ambao wameshawahi kufika kule, kuna wana grupu lao
Ndio.
ambalo ndio hilo linaelezea changamoto, matatizo ya hapa na pale, kupeana ushauri. Kama mtu ana tatizo anauliza ana nini, anasaidiwa, anaambiwa hivi na hivi mpaka aelewe kwamba ili tatizo tuna litatuaje.
Kwa hiyo unakubali kwamba
Lakini yote hayo ndio haya yanayosema kwamba nimeenda kuyafikia huko kwamba wana magrupu yao, lakini ndio hao ambao wamebahatika kufika pale ubalozini.
aha, sawa.
Kwa hiyo wana
Sasa labda niulize, kama ambavyo umekiri wako watu wengi majumbani huko Oman ambao wameshakutana na kadhia ya kuchukuliwa mpaka simu zao, pasi zao za kusafiria, na wamekuwa hawana tena mbadala. Je, ikitokea kama serikali, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Kwa mfano ngoja kwa mfano ngoja Elewa.
Ikitokea kama serikali inataka kutoa msaada ama ushirikiano kwa hawa raia wa Tanzania ambao wako hapo Oman, je, wanafahamika na baadhi ya nyinyi ambao mko huko kiasi ambacho mnaweza kuishika mkono serikali na kuwapeleka maafisa wa serikali katika haya majumba ambayo hawa watu wanaishi?
Okay. Hiyo inakuwa ngumu. Hiyo
Na je, kushare taarifa, kama kukiwa kuna mtandao wa siri wa kushare taarifa, kukiwa kuna mtandao wa siri wa nyinyi kupeleka taarifa za eneo lolote ambalo mnafahamu kuna Mtanzania yuko hapo, lakini hali yake ni taabani, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa pasi ya kusafiria, amekuwa ni mtu kama ambaye hana taifa, mkipewa njia ya siri ya kuwasilisha majina ya hawa watu na maeneo wanayoishi, mtaweza kutoa hizo taarifa kwa serikali?
sana. Ndio.
Aha, okay. Sawa. Sawa, sasa endelea.
Yani hicho unachoongea hapo,
Ndio.
yani ni kwamba ni hawa ambao kama una simu ndio inakuwa ni rahisi. Yeye ana nini, anaongea na mtu, ama kuna kwa mfano tumepewa namba za pale embassy kwa sisi ambao tumefika pale.
Ndio.
Kama una shida, una tatizo, unapiga simu alafu unatuma location, wanakufuata. Ukituma location wewe kama wewe, yani mimi ambaye nina tatizo, pengine nipige simu balozini huko, niko taabani, lakini hapo pengine niko taabani hapo, maana kuna wengine ndio kama hivyo, hata kama unaumwa unafanyaje, unafanya kazi kama kawaida, hata kama unaumwa unafanya kazi kama kawaida. Sasa ukipata chance ukipata sasa chance ya kuongea na ubalozi kwa siri siri, pengine hayo mateso unayoyapata hapo, unaumwa alafu ndio hivyo, kwa sababu wengine hawatoki.
Ndio.
Kuna wengine wana mapumziko, yani kwenda kutembea. Ni wale ambao wanaishi vizuri na mabosi wao, kwa sababu bosi kama nani, mfanyakazi kama unaishi na mabosi zako vizuri,
Ndio.
hawezi akakukataza kwenda mapumziko tuseme.
Ndio.
Lakini wale ambao wanateseka hawatoki, yani hutoki, wewe uko ndani kwa ndani, umeshaelewa. Kwa hiyo sasa ukinini, kama una simu unataka usaidiwe, umeona hamna msaada wowote, ndio unawasiliana na hao watu kimya kimya, unatuma location, ndio wataweza kukufuata mpaka ulipo, kwa sababu ipo hiyo hapo imeshatokea, ishatokeaga kwa msichana dada mmoja, naye hivyo hivyo alikuwa anaumwa, hahudumiwi, yupo kama hayupo, kuna niliu nini, hakuna msaada yani wowote.
Aha.
Basi huyo msichana akaja kunini kutuma ujumbe kwa watu ambao anaowasiliana nao, alafu baadaye wale watu wanapeleka taarifa sehemu husika ambao ndio huko balozini.
Ndio.
Basi akatumaga location hiyo akatuma huyo dada akatuma location, wakamfuata kwa kujificha ficha, ndio wakafika pale wakagonga mlango, wakaambiwa tunamtaka mtu fulani, wakasema huyu mtu hayupo hapa, anasema hayupo, hayupo, hayupo.
Aha.
Wakaambiwa tunawaletea mapolisi kwa sababu wanaogopa sana. Hiyo story nimeenda kuipata hapo hapo embassy.
Aha.
Wanaogopa sana, ndio waka nini, walivyoona sasa wanatajua polisi. Waarabu ni watu wa kuogopa sana polisi, kwa sababu ujue nini, ndio tunasema hakuna nchi iliyokamilika, lakini kwa huku kwa wenzetu wakionekana kwamba wanafanya unyama, ukikamatwa bado unachukuliwa hatua. Nasikia hata kama pengine una kazi wanakufukuza kazi. Yaani ni watu wanaogopa Sana polisi, kwa sababu polisi wa huku sio kama wa huko nyumbani. Hamna huku mambo ya hongo hongo. Nilichoenda kusikia huko huko na nini ubalozini, tulikuwa tunapewa masomo, anasema Waarabu wanaogopa sana, wanaogopa sana polisi. Ukiona anakufanyia unyama wewe unamwambia polisi, wanaogopa. Basi ndio walipofika pale wale watu ubalozi kwenda kumcheki yule msichana, wakakataa kataa, baadaye wakaambiwa tunaita polisi. Walipoona sasa hivyo ndio wakaamua kuingizwa wakaamua kuwaingiza ndani na kumwonyesha mgonjwa alipo. Mgonjwa akachukuliwa, kuchukuliwa akapelekwa hospitali. Alikuwa yuko taabani, wanamfanyisha kazi, kumbe chakula hawampi.
Asante. Sasa okay. Sasa labda eneo jingine ambalo tunatamani sana kufahamu. Inaonekana ubalozi wanatoa ushirikiano mzuri sana kwa Watanzania ambao wako huko nje, na sijui
Ubalozi, yani balozi wanatoa
unaweza kwa mtazamo wako unaona hawa maajenti bubu ambao hawajasajiliwa kwanza ndio kikwazo kikubwa na ndio chanzo cha matatizo ya Watanzania wengi huko Oman?
Na kule ubalozini nako tumeambiwa hivyo hivyo.
Aha. Sasa labda kwa ushauri wako ungetamani nini kifanyike kwanza kwa wale ambao wako Tanzania wenye kiu ya kuja Oman, sawa, lakini pia kwa hili swala la maagent ungetamani nini kifanyike hasa kwa upande wa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuwalinda?
Yani hapa ni kwamba kama hivyo tulivyoambiwa kwamba tatizo ni maajenti, tumeambiwa tu kwamba tusikubali kufanyiwa hizi safari za magendo na hawa maajenti bubu ambao hawajasajiliwa, kwa sababu hawa ndio ambao wanatutafutia matatizo. Kwa hiyo tunatakiwa kama tunataka tuje Oman, nimepewa masomo sana mazuri, maana hapo embassy ninapokuambia kuna baba mmoja anaitwa Selemani. Huyo Selemani ni agent ambaye amesajiliwa, kwa hiyo kazi zake anazifanya vizuri sana kwa halali. Ndio akasema kwa sisi ambao wengine tumetoka kwa mabosi zetu kama hivyo kwa hiyo mitihani, akadai wengine wamesafirishwa nyumbani, akasema nendeni nyumbani, halafu kama mwanze upya, mkishaanza upya mnakuja na nini zinaitwa nini zile za kusajiliwa, yani mtu atambue kwamba mimi naenda wapi, naenda kufanya nini, lakini upite na mkataba ambao umesajiliwa, ajulikane huyo ajenti ni nani, amesajiliwa, ofisi yake iko wapi. Sasa huyo baba kwa vile ni amesajiliwa na serikali, ndio sasa anawaambia watu, nyie nendeni nyumbani, alafu mkifika mjipange, alafu muende kwenye ofisi fulani ambayo iko kule kule Dar es Salaam, wanakupeni mkataba ambao sio feki. Alafu hata hizi njia za panya mnakuwa sasa hivi sasa hamna kupita, kwa sababu wengine tulikuja kwa njia za panya kama hivi nini kupitia huko Kenya, wengine wamepita wa Kenya, wengine wamepita South Africa. Tunatoka Dar es Salaam kwa mabasi kutoka Dar es Salaam mpaka South Africa. Alafu tukifika pale South Africa ndio tunapanda ndege. Ndio hiyo ambayo wanasema njia za panya, majenti kubwa.
Haifai. Okay. Sawa. Kwa maana hiyo, kama una ujumbe kwa serikali ni kuwaangalia hawa maajenti ambao wanafanya kazi kinyume cha utaratibu na sheria za nchi,
Haya anawadhibiti sana.
ili waweze kuwadhibiti.
Ukifika pale ubalozini, kwanza cha kwanza unaambiwa namba yako ya bosi wako. Kwa sisi ambao tunatoroka tunatoa namba ya bosi, alafu unaambiwa nipe namba ya ajenti, ambao ndio maajenti bubu wanatafutwa. Lakini wanapewa tu masomo, kwa sababu mwisho wa siku sio kwamba wataenda kwenye majumba yao. Huku hiyo sheria ya kuingia kwenye nyumba ya mtu inakuwa haipo, yani wanatakiwa waitwe waende pale ubalozini. Sasa wanaitwa hawaji, kwa sababu kazi zao ndio kama hizo, washajua kwamba wao ndio wanatafutia matatizo. Sasa yeye anachotuambia pale anasema tu msikubali kuja kimagendo gendo.
Mnatakiwa muje kwa mikataba original ambayo ndio mimi hapa serikali inanijua, ofisi yangu iko sehemu fulani, ukitaka kuja muje kwa njia hizo, wachane na hao maajenti bubu.
Mm.
Lakini kuwadhibiti inakuwa ni ngumu, alafu hata hao mabosi pia wanawapenda hao hao maajenti bubu.
Kwa sababu anakuwa ni rahisi kudili na wao, lakini pia kwa sababu ni magendo.
Eiwa. Alafu pia
Magendo yoyote kwa mtu anayependa kufanya dhambi lazima akubaliane na magendo.
hamna masharti.
Mtu ambaye hapendi kufanya vitu vya halali.
Aiyo, basi naona
Mm.
maana naona pale pale embassy, yani kuna nyumba kubwa ambayo imewekwa kwa ajili ya sisi tu wasichana, kwa sababu tuko wengi sana tunaenda, yani kuna eneo ambalo ndio ubalozi wenyewe kwenda kushtaki na kuongea kesi baina yangu mimi na bosi, nini tatizo. Wanapigiwa simu, wanakuja, tunaongea, lakini pia wakija hawakubali makosa yao, unajua. Kwa mfano kuna wengine pia wanakuja pale mshahara hawapewi, alafu utakuta mabosi wengine wakikupa mshahara hawatii saini.
Aha.
Mimi mwenyewe binafsi nimeshadhulumiwa hela na bosi wangu.
Mm.
Mimi mwenyewe nina historia kubwa kubwa sana mpaka sasa hivi huko nakokwambia, mimi niko sehemu nafanya kazi tu ya daiwaka, yani kazi ambayo sitambuliki tena, hawanitambui.
Mm. Na ulishafanya mpango wa kwenda kujisajili sasa kwa hii agency ambayo inatambulika?
Ndio haya tunayoambiwa, tunaambiwa hivi tuende nyumbani kwanza, alafu kama unataka kurudi ukarudi kwa njia ya halali. Ndio tunaambiwa nendeni katafuteni nauli, kwa sababu unaweza mwingine anajikuta hana nauli, anaambiwa nenda katafute nauli.
Aha.
Mabosi wakiambiwa nauli wanakataa, wanasema tutaleta, tutaleta. Unaweza ukakaa miezi hata miwili mitatu minne, bosi haleti nauli, akipigiwa simu hapokei simu. Na pia kama mimi hivyo ninavyokuambia hapa,
Ndio.
niko sehemu ambayo nishatoka tuseme kule kwa bosi wangu. Bosi wangu anaitwa hivyo ninavyokuambia ya kusafiria, pasipoti, kitambulisho cha huku, umeshaelewa.
Mm. Mm.
Nikitaka kuondoka ibidi apigiwe simu alete, lakini wengine hawaleti. Wengine tunaondoka kwa njia za barua. Hata mimi mwenyewe hapa sielewi kwamba nikitaka kuondoka hiyo Januari nitaondokaje. Mwingine anaweza asilete passport, anadanganya kwamba nimepotea ama vipi. Kwa hiyo ndio hivyo, unafanyaje hapa?
Mm.
Unaondoka kwa njia ya passport ya barua, yani huondoki na passport yako.
Barua unapewa.
Wengine hawaondoki na passport yao, alafu passport yenyewe ni ile mpya.
Mm.
Mnaondoka kwa njia ya polisi. Wengi sana wameondoka kwa njia hiyo, mabosi hawataki kuleta passport. Wengine wanasema sijui imepotea, sijui imefanyaje, lakini wanazo, sio kwamba hawana,
Mm.
wanazo. Anasema kama unataka alete hiyo passport, labda uende mahakama kuu, huko mahakamani kwao huko kidogo wanawasikiliza wasikiliza, lakini kwa hapo ubalozini tu no, ina maana hapo uanze kufungua kesi tena.
Asante. Mimi mm. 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 Asante sana, nimefarijika kwa maelezo haya.
Alafu kaka, mimi kujieleza vizuri siwezi.
Hapana, umejieleza vizuri na nashukuru kwa maana taarifa hizi zitakwenda kuwa msaada pia kwa wengine. Asante sana.
Umeona eh?
Mm-hmm.
Haya, Mungu akubariki.
Amin, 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 amin. Basi tutawasiliana tena wakati mwingine.
Inshallah, inshallah.
Haya.